Mambo vipi mtazamaji wa Clouds Digital ya Clouds, unafahamu namna ambavyo nimekuwa nikifanya mara zote, na hii hapa inaitwa Untold Stories. Niko na Black Queen, yani ni Black afu ni Queen. Nataka kujua vitu vichache kutoka kwake. Eh bwana, mambo vipi?
Yeah, fresh kama kawa.
Safi. Black alafu Queen ni nini ambacho kilitokea mpaka ikawa hivyo?
Ah, hiyo nakumbuka ilikuwa ni niko mdogo sana. Hapo mtaani kwetu waga walikuwa wanaisha mashindano ya pesa. Alafu una rap. So mimi nilikuwa nashinda sana. Sasa kuna wengine walikuwa wanijui jina. Kwa hiyo wakiniona, oya yule Black yupo, wengine oya yule Queen yupo. Kwa hiyo sasa nikaja kuunganisha, ikaja nikapata Black Queen. Ndio mpaka leo nikaishi nayo.
Jina lako kamili kabisa unaitwa nani?
Jacqueline Julius Nyamraba.
Kutokea mkoa gani?
Musoma.
Siku hizi tumekuwa tunapata tabu sana kupata biography za watu maarufu, na ndio maana nataka kukuuliza baadhi ya maswali. Umezaliwa tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, umezaliwa mkoa gani na ilikuwaje?
Okay, nimezaliwa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2004. Yeah.
Ndoto yako ya kwanza ilikuwa ni kuwa nani?
Ah, mimi nilikuwa napenda sana kuwa doctor. Nilikuwa napenda sana kuwa doctor.
Inspiration ilitoka wapi kuwa doctor? Yaani kwenu kuna madaktari au kuna jirani ulikuwa unamuona au ni nini kilichokufanya ukatamani kuwa doctor?
Nakumbuka kuna huyo mama alijifungua barabarani. Yeah, so nilivyoona kile kitendo afu nilikuwa mdogo, hiyo kitu iliniumiza sana. So nikasema nikiwa mkubwa nataka niwe doctor upasuaji. So nikajikuta kitu nakuwa nayo lakini ika change.
Katika shule ulizokuwa unasoma ilikuwa ina support kusoma udaktari au ilikuwaje?
Ah, kiukweli I support maana ni zile shule za kawaida sana.
Umesoma shule gani?
Inaitwa Majengo Primary School iko Moshi. Sekondari nikaingia JK Nyerere Secondary School iko pia Moshi.
Masomo gani ambayo ulikuwa unasoma wakati umeingia A level? I mean ordinary. Yeah.
Yeah, nilikuwa nasoma science. Yeah, masomo ya science.
Ulikuwa unayapenda somo gani ulikuwa unalipenda sana?
Ah, mimi nilikuwa naua sana mathematics na physics. Yote nilikuwa nachafua sana.
Mwisho wake ilikuwaje?
Mwisho wake, kiukweli baada ya kuloga ndo nikaingia kwenye muziki sasa.
Nataka kujua transformation ya kutoka kwenye udaktari mpaka kuja kwenye muziki. Ni nini kilitokea hapo katikati?
Nakumbuka sasa ndo hiyo sasa kwanza nakumbuka kuna mashindano pia yalitokea mwaka jana nakumbuka. Price ambayo ilikuwa imewekwa pale ilikuwa ni kubwa sana. So nikaona okay, kwa nini si rap? Na ku rap mimi nilikuwa nakariri nyimbo za watu sana. Alafu pia nilikuwa nafanya remix sana. So nikaenda kweli nika rap, nikachukua hiyo pesa. Kuchukua hiyo pesa toka siku hiyo nikaona okay, nime rap dakika 2 nimepata hii pesa. Je, ni rap sana? Ndio mpaka leo.
Mkoa unaotoka unawafahamu watu maarufu wangapi ambapo tayari kwenye game ya muziki?
Kiukweli hakuna.
Hauwafahamu hata?
Yes, maana sijakaa sana huko. Ya, ila kwa Moshi ndo nimekaa sana. Naweza nikataja kina Rosa, kina nani lakini yeah.
Wakati ukiwa mdogo, mdogo sana, japokuwa sasa hivi sio mkubwa sana. Yeah. Unakumbuka tukio gani ambalo uliwahi kulifanya likakufanya ukaadhibiwa adhabu ambayo ulihisi adhabu imekuwa kubwa kuliko umri wangu?
Nakumbuka bana usiku nilikuwa nimeenda kuiba maembe. Huyo jamaa alinidaka, nilipigwa na huyo jamaa kofi. Mpaka leo kitu sisahau. Alafu na huyo jamaa pia tukamlipizia pia. Yeah. Nakumbuka tulikuwa mimi na huyo mwenzangu tukasema okay, tukaibe maembe. Sasa tukapanga plan zetu za kuiba, tukawa tushaiba kweli. Tukadakwa na hiyo mifuko. Kumbe nyinyi ndio machafuaga hapa. Njooni hapa. Sasa unajua ile mimi ubishi ukorofi, yule jomba akanipiga kofi la mgongo. Sasa kunipiga kofi mimi nikaenda nyumbani nalia nikasema. Sisi pia tukamzungukia na wauni wetu wa mtaani tukamfuata jamaa pia akaadhibiwa. Sasa alimchapa tu ile tu basi ni riziki sababu nilikuwa pia mdogo. Yeah, ila kitu niliumia sana, alinipiga kofi kubwa sana. Kai, no.
Pole sana.
Asante.
Sawa, natamani kujua kwa sasa unafanya shughuli gani ukiacha muziki?
Akiacha muziki mimi ni mtu wa kahawa. Na deal na kupima ubora wa kahawa, coffee quality. Yeah.
Ni kitu ulichosomea au ilikuwaje?
Yeah, nimesomea. Yeah, nimesomea.
Umesoma chuo gani hapo?
Ushirika Moshi, then nikaingia Kenya nikamaliza na nakumbuka nimemaliza sina muda mrefu, nimemaliza sio mwaka jana. Sina muda mrefu sana nimemaliza.
Nchi gani ambayo unatamani sana kuishi ukiachana na Kenya na Tanzania?
Ah, kiukweli nchi ambayo nilikuwa naiwaza sana ni Nairobi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, my dream come true, nimeshaishi sana kwa sasa hivi ni labda tu nikiwa naenda kikazi hivi lakini nishaishi sana. Yeah.
Hobi yako kubwa ni nini kwa sasa?
Au biangu mimi bana ni kula tu.
Kula. Unapenda kula nini sana?
Ah, mimi napenda sana kula udongo.
Unapenda kula udongo? Udongo anakula wajawazito. Alafu nikikuangalia wewe una muonekano wa kigangster sana, na udongo kuna mahusiano gani?
Oh, kitu ni delicious. Mimi naambiaga watu kweli kitu ni delicious. Mimi nakula sana udongo. Ah, udongo my favorite meal. Mimi nishaweza kula tu udongo wangu kidogo. Mambo sawa.
Unajua kitu kinaitwa appendix ni nini?
Yeah man. Si ile kidole tumbo.
Umewahi kusikia kwamba mtu akiwa anakula sana udongo inaweza ikasaidia ikapelekea kikajaa kile kidude?
Ah, hiyo sasa ndo tutajua. Hiyo ndo tutajua mbeleni huko.
Sawa, natamani kujua msanii gani ambaye wewe ni role model wako kwa pande zote ambao unamsikiliza sana.
Kiukweli yuko mmoja. Ni mimi mwenyewe, ukinitoa mimi yuko Young M.A, alafu nimefunga.
Unafuatilia siasa?
Yeah.
Wewe ni mwanasiasa pia.
Sana.
Unadhani ukipewa nafasi kwenye uongozi utaweza kutumikia engo gani? Ya nafasi ya uongozi.
Nafasi ya uongozi. Mimi hata rais inafaa, lakini sasa kidogo kwa watu waende na kasi yangu, maana nitawapeleka. Sio kichezo, ndio maana na hizi haijakuwa. Lakini ningekuwa mwanasiasa mimi, ningekuwa noma sana.
Sawa, sasa nataka uambie la mwisho la kumalizia Gen Z, nadhani unawakilisha kizazi hiki cha Generation Z. Kumekuwa na matukio mengi, watoto wa 2000 hawapendwi. Yaani kuna namna, iko namna watoto wa 2000 hawapendwi. Unadhani kwa nini hawapendwi dhani? Alafu pia kama hiyo sababu unadhania unaweza kuwashauri nini?
Hatupendi kwenye ngo gani yani?
Unaona vile ukiingia mtandaoni kila kitu kitachotokea pale kwa sababu ya watoto wa 2000 hawa.
Yeah.
Umeona hiyo kitu? Unadhani kwa nini tunakuwa attacked sana?
Kwa sababu tunadeka. Hiyo ni iko sawa, tupunguze kudeka. Tukaze. Tukaze. Hiyo ni sawa. Iko sawa. Mimi sioni kama kuna shida kwa sababu tunadeka sana. Mtu hataki kufanya kazi anajiona nini, hawezi kufanya kitu fulani kwa sababu mimi, no. Tutakuwa upambane. Yeah, iko sawa.
Sawa, kazi yako ambayo sasa hivi unakuja nayo inaitwa nini na tutarajie nini pengine hapo mbele?
Yeah, kwanza nimeshatoa video ngapi? Nimetoa video 2 this month. Inaitwa Mbona Poa. Nimefanya na Jofes. Jofes nadhani mtakuwa mnamfahamu. Alitoa hit ya Shamra Shamra. Yeah, kuna hiyo, pia kuna ngoma nyingine nimefanya na Tesla, Tesla Kenya. Inaitwa Rum in My Cup. Nafanya hivi vizuri sana. Watu waendelee kustream. Yeah.
La mwisho la kumalizia maybe.
La mwisho bana, mimi naambia tu watu mimi nawapenda. Mko mnasikia Black Queen, Black Queen ndo mimi. Yes, bana na pia wanifollow, msahau kunifollow. Sababu watu wengi wanajua mimi pia natongozwa sana. Kwa hiyo wanaume wote mnaonitongoza jibu langu ni moja. Ingia Instagram pale ndo geto afu ni follow. Kwa tumetisha kinoma noma.
Sawa, bwana mtazamaji wa Clouds Digital, Master Jimmy.